Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linapenda kuarifu umma kuwa kuanzia mwezi Julai mwaka 2022 kumekuwa na mabadiliko ya tozo za ukaguzi wa usalama dhidi ya majanga ya moto. Na kimsingi tozo hizi zinakusanywa kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007 zikisomwa pamoja na kanuni za ukaguzi na vyeti za mwaka 2008 pamoja na haya mabadiliko ambayo tutaenda kuyazungumzia hapa. Na utaratibu wa awali, jeshi lilibeba jukumu la kumfuata mteja na kuomba kufanya ukaguzi katika jengo, eneo ama chombo cha usafiri. Utaratibu huu kwa sasa umeboreshwa ili kuleta tija na kuliwezesha jeshi kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Sasa kanuni tajwa ya ukaguzi na vyeti imeelekezwa ni wajibu wa mteja, mmiliki wa jengo au chombo cha usafiri ambaye hajafanyiwa ukaguzi kufika katika ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zilizopo mkoani ili kuhakikisha anakamilisha hatua za ukaguzi. Lakini naomba ninukuu kanuni hiyo ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, inasema: any person who is an owner or operator of a premises, vehicle, vessel or any other conveyance facility which has not been inspected and issued with a fire safety certificate by the fire authority shall apply in writing to the fire authority for conduct of inspection in his premises, vehicle, vessel or any other conveyance facility. Lakini sasa kwa mujibu wa kanuni hii sasa ni wajibu wa mteja kufika katika ofisi zetu ambazo ziko katika kila mikoa ili kuweza kuwasilisha maombi na jeshi liweze kupanga mkakati wa kukaguliwa. Lakini bado sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaendelea kuboresha mfumo huu wa ukusanyaji wa maduhuli, ambapo hivi karibuni tu tutaboresha mtandao wetu wa ukusanyaji wa maduhuli kwa njia ya mtandao, ambapo mteja yeye binafsi ataweza kufanya maombi, yani personal online applications. Sanjari na mabadiliko ya utaratibu wa ukaguzi, tunaujulisha umma mabadiliko ya gharama za tozo katika maeneo mengi. Maeneo mengi sana yamefanywa maboresho na punguzo la hizi gharama. Tukizungumzia mfano wa maduka, viwanda, makazi, ofisi, shule, nyumba za kuishi, pamoja na taaluma za usomaji wa ramani, gharama za usajili wa makampuni, hii tunaita fire dues. Na kwa mfano mdogo tu tunaweza tukazungumzia upande wa maduka. Awali upande wa maduka ilikuwa ni shilingi 40,000, lakini kwa sasa tumeanyambulisha. Kuna duka la rejareja, lakini kuna duka la jumla, ambapo duka la rejareja sasa hivi ni shilingi 20,000 na duka la jumla ni shilingi 30,000. Tunakuja upande wa saluni. Awali ilikuwa shilingi 40,000, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 20,000. Sasa basi, nipende kuwajulisha wachimbaji wadogodogo ambao walikuwa wana kero kubwa ya tozo hizi. Chini ya serikali ya awamu ya sita, chini ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imeleta punguzo kubwa kwa wachimbaji wadogo, ambapo awali walikuwa wakilipa milioni 6, lakini tozo hii imeshushwa kulingana na square meter. Hivi sasa mchimbaji mdogo anaweza kunufaika akiwa na kuanzia square meter 0 mpaka 200 analipa shilingi 100,000. Lakini kuanzia square meter 2001 mpaka 4000 analipa 200,000. Kwa hiyo hapo ni kwa upande wa wachimbaji. Lakini niendelee kusema kuna maingizo mapya pia ya tozo. Maingizo mapya ni yale maeneo ambayo hayakuwa yameainishwa katika kanuni hizi za ukaguzi hapo awali. Kwa hiyo sasa tuna karakana ndogo ambazo zimeingizwa, vituo vya usafiri, lakini na maeneo ya ufuaji nguo tukimaanisha dry cleaner. Katika jitihada ya serikali yetu ya awamu ya sita, juhudi za kuongoza na kuongeza kilimo, tunatangaza kwamba tozo za upande wa mashamba zimefutwa. Na ninapozungumzia mashamba, nazungumzia mashamba ya chai, Mkonge pamoja na kahawa. Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwa wakulima. Sasa niendelee kusema kwamba tuendelee kutembelea vituoni kwetu, lakini wateja wetu, wananchi, muendelee kupita katika mitandao yetu ya kijamii na msisite kuwasiliana nasi kupitia mitandao hiyo, lakini pia na nambari ambazo zimewasilishwa pale. Na mwisho kabisa, ninaendelea kuwakumbusha wananchi kushiriki zoezi la sensa tarehe 23, kwani sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo tayari kuhesabiwa. Lakini vile vile nizidi kuchangia hapa, pasipo kuwa na sensa, pasipo kushiriki sensa, sisi pia tutashindwa kupanga mikakati yetu ya kuihudumia jamii, kwa sababu tunazungumzia ugawaji wa vifaa, tunazungumzia ugawaji wa nguvu kazi. Yalikuwa hizi tozo zilikuwa zinatoka kwa square meter na gharama ilikuwa kuanzia 500,000 na kuendelea kadiri ya ukubwa wa shamba. Kwa sasa hivi zimefutwa kabisa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni kwa maswali.